Tunaelekea hivi sasa katika kaunti ya Trans Nzoia.
Na bila shaka, kwani tunaarifiwa kwamba chama cha wafanyibiashara katika kaunti hiyo kinaandaa uchaguzi wake hii leo. Kupata kujua mengi kuhusiana na uchaguzi huo, tunaungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai. Shitiabai, hujambo kwa sasa, na pengine utueleze uchaguzi huo unafanyika katika maeneo mangapi ama ni eneo moja tu ambalo limetengewa, na viongozi pengine wana kipi cha kutarajia iwapo watapata fursa ya kuchukua nyadhifa hizo?
Naam, Mwanahamisi, uchaguzi huu unaandaliwa katika eneo la Kitale Museum ama makavazi ya kitaifa ya Kitale, ambapo wafanyabiashara wote kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanakutana hapa ili kuweza kuwachagua viongozi wao. Itakumbuka kwamba nimeona mama mboga wamefika hapa, nimeona wafanyabiashara wakubwa wakubwa pia wamefika hapa, wale hoka ama wanaouza vitu vyao wakizunguka katika mji wa Kitale pia wamefika hapa. Mada kuu ya wafanyabiashara hawa wanasema kwamba hali ya uchumi imepanda juu, huku ukosefu wa fedha ama pesa katika circulation katika lugha ya Kimombo, wamelalamikia swala hilo, na pia wanalalamikia kuweza kutozwa ushuru mara mbili kila wakati ambapo wanafanya biashara katika kaunti tofauti. Kwa mfano, mfanyabiashara akiweza kutozwa ushuru hapa katika kaunti ya Trans Nzoia na baadaye kusafirisha bidhaa yake katika kaunti ya Bungoma ama kaunti ya Kakamega, pia upande ule mwingine huwa anatozwa ushuru. Hiyo ni baadhi ya malalamishi ambayo wako nayo. Moja kwa moja nitazungumza na mwenyekiti wao Martin Waliaula. Hebu utuambie, wafanyabiashara wanafanya uchaguzi leo, masuala gani ambayo yanawaathiri zaidi? Songea hapa.
Kwanza kabisa Shitiabai, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi watu ya Citizen TV. Mimi kwa majina naitwa Martin WW Waliaula, mimi ndio mwenyekiti wa Chamber of Commerce, ingawaje ni outgoing chairman, but I'm going back to confirm my re-election. Kitu ambayo nataka kusema kwamba kitu ambayo inaathiri sisi kama wafanyabiashara, na hata tuko na waziri wa trade hapa CC Trade, tuko naye hapa pia atazungumza kidogo. Si kitu ambayo tumekuwa tukijadiliana zaidi kama Chamber of Commerce. Tumekuwa tukiambia county government mambo ya wafanyabiashara zaidi ya 20,000 hawana mahali pa kufanya kazi. Hiyo ndio imekuwa kizungumkuti ndani ya Kitale yetu. Number 2, na I want to report also kwa sababu sasa shamba ya reli ambayo tulikuwa tumeomba imepatikana eka 10. Tuko naomba tena serikali ya national government i-release shamba ya prison ili tupate kujenga market yetu kubwa, kwa sababu tusipokuwa na market kubwa na hatuwezi kuwa na nafasi, hatuna nafasi ya kufanya biashara, hiyo itakuwa shida kwa wafanyabiashara na kwa wafanyabiashara wetu, na hiyo ndio imekuwa shida kubwa kabisa. Jambo la pili ambalo tunazungumzia, ukiangalia economy imekuwa slow. Saa hizi pesa, circulation ya pesa haziko katika kaunti na katika nchi hii. Sisi kama Chamber of Commerce, because we drive the economy, we do business and we know what's happening, what's eating the business community hapa katika nchi hii. Sisi saa hizi kufanya biashara imekuwa nadri, hauwezi kupata circulation, hakuna. Kitu ambaye nataka kusema na kuomba na kuchukua nafasi hii kuomba mtukufu Mheshimiwa Rais wetu wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunaomba kwamba vile alileta new currency ambayo imekuja katika market, tunataka aende Indian way. Indian government walienda wakaweka new currency na wakasema kwamba pesa zote zikabadilishwa watu ambao walikuwa na pesa, kwa sababu tunajua kwamba pesa nyingi ziko kwa manyumba ya watu. That's why because that's why we are not seeing circulation of fund, pesa, currency in this country. Tunaomba president kama Chamber of Commerce, tunasema kwamba one of the key issue he must move quickly ni kwamba apeane notice ya 1 month, watu wote tuwe na new currency ya Kenya hapa kwa nchi yetu ya Kenya. Watu ambao wameficha pesa kwa nyumba, matycoons ambao wameficha pesa kwa nyumba, be it dollars, be it Kenya shillings, warudishe kwa bank so that pesa sianze kuwa circulated, because we are not seeing any money. There is no circulation of money, and that's very important kwa hii nchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba kama wafanyibiashara, we are suffering, this economy is not moving because economy is slow, kwa sababu the circulation of currency is so slow and it seems like people have hidden money in their house, and therefore we are requesting new currency should come in force so that now watu waanze, wenye wameficha pesa kwa nyumba wapeleke kwa benki, na wale wameficha kwa benki, pesa ikianza kuingia kwa benki tutapata mikopo, tutafanya biashara, kila mtu atakuwa na itakuwa easy of doing business, itaonekana. That's very important. Finally, naomba kwamba sisi kama Chamber of Commerce, as we go to election, we are very peaceful loving people. Tunataka amani ya wafanyabiashara, na tuna county commissioner mgeni amekuja, tuko na waziri wetu ambaye amekuwa akitusaidia, tunafanya county. Na nataka kuchukua nafasi hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Governor Khaemba. Sisi tumesema kwamba, na amesema anataka kufanya kazi na sisi vile vile kama mwenyekiti wa Chamber of Commerce, tunasema kwamba we are ready to work Na Governor Khaemba, tunataka kufanya kazi na County Commissioner kwa mambo ya security na operation yote ya intelligence, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wafanye kazi in good atmosphere and good environment.
Labda kwa sababu ya muda tu, dakika moja waziri. Je, masuala ambayo mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye anaondoka ameweza kutuelezea, je, yanaweza kutatuliwaje? Dakika moja tu, hatuna muda.
Kwa mambo ya kuendeleza biashara katika kaunti ya Trans Nzoia, sisi kama serikali we facilitate. Tunahakikisha ya kwamba environment iko nzuri ya watu kufanya biashara. Tunajua tuna changamoto kidogo ya nafasi ya kujenga masoko katika Kitale town, lakini tumeweka mikakati na tumeongea na serikali kuu. We are at an advanced stage of getting spaces to construct markets for our people within Kitale town. We also working closely with our members of the county assembly to make sure that we get the approvals that we need for us to put up an ultra-modern business center in Kitale, because that center will accommodate more than 5,000 people. And if we mop up 5,000 people in one building, we'll be in a good place to have a decent environment for people to do business.
Dakika moja.
Mjamboni wote, mimi ni mwenye Vice Chairman Trans Nzoia Chambers, na nimeshukuru vile umewasikia chairman yetu amesema vile hii Kenya inatakiwa isonge. Naomba wote ambaye wasikii neno ambaye imetoka kwa chairman yangu, kila mtu akwe tayari na vile tutawasiliana kuelewana na chambers yetu ya national, na national itawasiliana na serikali, tuone vile tunaweza tofautisha na badilisha maisha ya wananchi yetu hapo Kenya. Sisi wenye Trans Nzoia hapo tunaomba hata serikali wasaidie sisi tuamushe na tuongeze wenye biashara Trans Nzoia. Na tunakaribisha nyinyi wote, tuiko leo kwa mkutano wa AGM ya Trans Nzoia. Asante sana.
Thank you. Angalia hiyo.
Kama ulivyosikia ni masuala ambayo wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia wameweza kusema kwamba ukosefu wa nafasi ya kufanyia kazi katika kaunti ya Trans Nzoia na pia kuweza kulipa ushuru mara mbili kila wakati ambapo wanafanya biashara, na pia ukosefu wa pesa ya kuweza kutekeleza biashara hiyo au money circulation. Hivyo basi wanaitaka serikali kuu kushirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wanatatua masuala haya na waweze kufanya biashara, kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pia wanategemea biashara ili kujikimu kimaisha. Kutoka kwangu hapa katika makavazi ya Kitale, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod Tabu na Mwanahamisi pale studioni.